Mtazamaji wa Mtwara Online TV, tunaendelea kutembelea mabanda mbalimbali hapa katika viwanja vya soko jipya wilayani Ruangwa katika maonyesho ya madini na uwekezaji, na hapa tumetembelea banda la Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA, na wataweza kuzungumza machache kutueleza ushiriki wao katika maonyesho haya. Pengine utueleze leo hii mpo katika maonyesho haya madini na uwekezaji, bandari kwenu mnaiona fursa gani katika ushiriki wenu hapa? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza karibuni sana banda la bandari Mtwara. Hii ni bandari ya tatu kwa ukubwa miongoni mwa bandari zilizopo chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Bandari Tanzania. Bandari hii ilianzishwa mwaka 1950 ikiwa na uwezo wa kuhudumia shehena ya tani 400,000 kwa mwaka. Lakini baada ya serikali kufanya maboresho mbalimbali kuanzia mwaka 2017 bandari hii imeongeza uwezo wake wa kuhudumia shehena. Kwa sasa bandari ina uwezo wa kuhudumia shehena tani 1,600,000 kwa mwaka. Nadhani unaweza ukaona maendeleo yaliyopiga. Na katika kuhudumia shehena hizo tunahudumia shehena mbalimbali ikiwemo shehena ya makaa ya mawe, shehena ya saruji na shehena mchanganyiko. Pia tunahudumia shehena ya mafuta. Bandari ya Mtwara imejipambanua pia kwa kuongeza vifaa vya utendaji kazi. Tuna vifaa vya kisasa sana, tumepata kifaa kinaitwa Ship to Shore Gantry Crane chenye thamani ya zaidi ya bilioni 25. Kifaa hichi kinatuwezesha kufanya operesheni zetu kwa kuwa ina uwezo wa kupakua na kupakia zaidi ya kasha 25 ndani ya saa moja. Bandari imejipanua zaidi, kwa sasa tunahudumia shehena ya transshipment. Meli zinakuja kutoka nje zinatua Mtwara na shehena ya makasha, na meli ndogo ndogo zinatoka Komoro, Zanzibar, Mozambiki kwa ajili ya kuja kuchukua makontena haya. Kwa upande wa ushiriki wetu katika maonesho haya tunajivunia uwezo tulionao na tunapenda kuwataarifu wamiliki wa migodi, wafanyabiashara ya madini wa hapa Lindi waweze kuitumia fursa ya uwepo wa bandari ya Mtwara katika kusafirisha madini haya. Nadhani ni busara zaidi kuitumia bandari ya Mtwara kwa sababu ina vigezo vyote. Kwanza, umbali wa kutoka Lindi na Mtwara ni karibu zaidi, lakini vile vile uwezo wa bandari wa kuhudumia shehena ni mkubwa sana. Hivyo tunawasihi, tunawaomba na tunawakaribisha sana bandari ya Mtwara waweze kuitumia bandari yetu. Hata viwango vya chaji, gharama za tozo za bandari kwa bandari ya Mtwara viko maalumu, vimeshushwa zaidi ya bandari zingine zote. Kwa mfano, gharama ya wafage kwa bandari zote inachajiwa ni 1% ya thamani ya mzigo, lakini kwa bandari ya Mtwara ni 0.5%. Nadhani unaweza ukaona kwamba kuna punguzo kubwa sana. Gharama za shore handling na stevedoring bandari zote ni 100%, lakini kwa bandari ya Mtwara tuna punguzo la 30%. Unaweza ukaona mteja anayepitisha mzigo bandari ya Mtwara anatakiwa alipia 70% ya ile tozo iliyopo.
Maonyesho haya ni ya siku 6 na yameanza siku ya jana. Pengine nyinyi kama bandari kwa siku hizi 6 una wito gani sasa kwa wadau wa Tanzania na watu mbalimbali ambao bado hawajafika katika viwanja hivi vya maonyesho ya madini na uwekezaji hapa Ruangwa mkoani Lindi?
Naam. Ndio. Wito wangu mkubwa na wasii watembelee banda letu la bandari ya Mtwara waweze kujifunza na kupata taarifa mbalimbali ambazo zitawezesha wao kuona fursa iliyopo katika bandari yetu na kuweza kuitumia. Na wasii sana wananchi, wadau wote waweze kutembelea banda la bandari ya Mtwara waweze kujifunza na kupata taarifa mbalimbali.
Mimi nikushukuru sana na hongereni sana bandari kwa maonyesho mazuri haya, kwa maana banda lenu limekuwa zuri.
Asante sana. Asante sana.
Na mtazamaji wa Mtwara Online TV, kama tumeweza kuwasikia, hawa ni watu wa bandari, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, na tumezungumza nao hapa tukiwa katika maonyesho haya ya madini na uwekezaji hapa mkoani Lindi katika wilaya ya Ruangwa, ambapo sisi Mtwara Online TV tumeweka kambi kwa muda wa siku 6 kutembea kila eneo ili kuhakikisha tunakujuza yale yanayoendelea kupitia maonyesho haya. Mimi ni Mohamed Kemkem wa Mtwara TV.